Good Friday, a Christian holiday commemorating the crucifixion of Jesus and his death at Calvary. Faithfuls across the country are marking the way of the cross today. Here is a look at how.
Chini, kisha anasimama, anaendelea na safari ya ukombozi. E Yesu, ulianguka chini ya msalaba kwa ajili ya udhaifu, ukasimama tena. Usiniache katika tamaa nikianguka dhambini.
So as Christians thronged different places of worship to celebrate today, Good Friday, others have decided to travel. And my colleague Kimani Githuku is within the Central Business District, just to paint for us a picture of the sort of events that are happening there. Kimani Githuku, good afternoon. Kindly bring us up to speed.
Well, thank you, Brenda. We are at the Machakos Country bus where Kenyans passengers have been stranded here for hours since morning due to lack of buses, matatus going to their several homes. We have spoken to a number of matatu operators who have explained to us the shortage of fuel, the lack of fuel has led to this. We're going to speak to a number of the passengers to tell us how they have been here for how long. Maybe tell us jina, unaelekea wapi na ulikuwa unaenda wapi?
Jina yangu ni Douglas Njore Nyaega, nilikuwa naelekea Kisii. Nilikuja mapema sana kitu saa 3. Nilikata gari saa 3, sasa hivi sioni gari kwa stage. Kwa sasa nikata hii stage watu watatu na watoto wako pale wanahangaika, sijui kama ni mafuta iko shida ama nini iko shida.
Ulikuwa unaenda msimu wa Pasaka sherehe ama ulikuwa unaenda wapi?
Nilikuwa sherehe ya kusalimia kwa sasa wangu, tupewe likizo ya siku 3. Sasa nilikuwa nikae kesho na kesho kutwa nirudi Monday. Sasa sioni dalili ya gari. Tumekaa hapa sana, hata tumechoka. Hata sasa hii chakula imeongezeka kwa hii stage. Huwezi pata chakula hata 50 bob. Kila kitu imeongezeka kwa hii stage. Tumehangaika, watu wamehangaika kwa stage wote hapa. Sasa sijui kama shida ni nini, ni mafuta ama ni gari hakuna. Tuko na shida sana.
Ombi lako ni gani? Ombi lako kwa serikali.
Serikali, sijui serikali, hata niulize Uhuru Muigai Kenyatta, president wetu, kama ni mafuta iko shida, si atuambie tujue kama ni mafuta iko shida. Wakenya wajue kama ni mafuta ama ni magari zimekosa ama ni nini.
Asante sana.
Asante sana.
Yeah, it's a number of passengers. Maybe you can speak to one. Kuja na naona unafanya biashara, tueleze. Inua tu tuone unauza, tuombe kazi iko aje msimu huu wa Pasaka ukilinganisha na misimu mingine, kazi iko vipi?
Kazi ni mbaya, maisha imepanda, mafuta hakuna, kila kitu imepanda, na tuko na watoto, tutafanya aje? Serikali tusaidie.
Naona unauza vitu hapa, labda kuna wateja leo, naona watu.
Hakuna wateja, wateja saa hii hata hawezi tuona. Watoto watakula nini? Hatuna kazi. Serikali itusaidie, tunaomba itusaidie kabisa.
Asante. Maybe you can hear from and maybe one other passenger to tell us where they are traveling to and how it has been. Ni aje? Unaelekea upande gani? Labda umekaa hapa for how long?
Yeah?
Unaelekea upande gani?
Naelekea Kisii town.
Na umekuwa hapa for how long ukingoja gari?
Nimesema ngoja gari kwenda Kisii.
Na wanasema shida ni gani?
Sita sijui ni gani, kama ni mafuta ama ni gari, sijui ni nini.
Okay. Sawa sawa. Maybe we can hear from you. Tueleze jina lako na labda kuja hapa tu kidogo tueleze unaelekea wapi na labda umekaa hapa kwa muda mgani?
Kwa majina naitwa Sara. Nasafiri kwenda Kisii. Nimekaa hapa kutoka usiku, hakuna gari. Sasa hatujui magari imeenda wapi. Tunaomba tusaidie, serikali tusaidie tupate mafuta ndio tuweze kusafiri.
Maybe fare iko ngapi kwa sasa?
Ha?
Fare, nauli.
Saa hii fare iko 1200.
Na mbeleni ilikuwa ngapi?
Ilikuwa 800. Yeah.
Well, you have heard from them the The fares from here to Kisii, Nyamira, they used to pay 800, they are paying 1,200 shillings. So the fuel shortage, the lack of fuel has caused all this, and we are hoping that Kenyans are going to get a relief finally after the government promising that they're going to ensure that fuel is enough and they're going to deal with those who have been causing this shortage of fuel in the country. We continue going to other parts of Nairobi County to see how Kenyans are traveling. However, the matatu operators are complaining the turnout has been low comparing to other Easter holidays, other holidays in the country. People are not traveling because of the high cost of living, the high cost of fuel. So, Brenda, back to you.
Kimani Githuku, asante sana. And on that note, it brings us to the end of KTN News Desk this afternoon as we continue keeping tabs with what is happening on the ground when it comes to the UDA nomination. But then, only the best way that we can here on KTN News will continue giving you the latest update as and when we get.